Habari hii inatokea wilayani Hai mkoani Kilimanjaro, na ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumbel Babas. Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Mheshimiwa Omary Kipanga amefanya ziara katika chuo cha ufundi Arusha na kutembelea mradi mwingine ambao unasimamiwa na chuo hicho katika kampasi yake ya Kikuletwa wilayani Hai mkoani Kilimanjaro, ambapo wana ujenzi wa madarasa pamoja na hosteli na karakana katika mradi huo ambao unatarajiwa kukamilika mwezi wa 9 mwaka 2023 na kuelekeza mradi huo ukamilike kwa wakati. Mradi huo unagharimu kiasi cha fedha bilioni 18 ukihusisha majengo ya madarasa, hostel pamoja na karakana. Mshauri wa mradi ameeleza kwamba wamepokea maelekezo hayo ya naibu waziri na wataukamilisha kwa wakati, ijapokuwa kuna changamoto kadhaa zinazowakabili.
Hapa Kikuletwa tunajenga chuo hiki ambacho kitakuwa na mabweni pamoja na madarasa, lakini vile vile tutakuwa na karakana. Ni kituo cha umahiri ambacho tutazalisha wataalamu ambao watashughulika haswa haswa na masuala ya uzalishaji umeme kwa kutumia maji na hiyo. Kwa hiyo leo tumefika katika eneo hili, nadhani tumezunguka maeneo yote, mradi unaendelea vizuri. Tuna wakandarasi wawili ambao wanajenga eneo hili. Upande wa kwanza tuliona mkandarasi CRJE ambaye yeye atajenga mabweni pamoja na majengo mengine ya wenyewe wanasema ya adult. Lakini kwa upande wa mkandarasi wa pili ambaye ni Salem Contractor, ni local contractor, tumeona kule atajenga yeye madarasa pamoja na zile karakana zetu. Kwa hiyo mradi uko kwenye hatua nzuri. Tuwashukuru sana wakandarasi, lakini tuwashukuru sana sana wasimamizi wa mradi huu. Na sisi kama wizara, kama serikali tumejipanga vizuri kuhakikisha lile fungu la fedha ambalo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan tayari ameshalitoa zaidi ya bilioni 200, pale zitakapokuwa zinahitajika kuja hapa zinaweza kuja kwa wakati. Kwa hiyo ni waondoe hofu, fedha zipo, Mheshimiwa Rais ameshaidhinisha, na sisi kama wizara tutasimamia kwa uadilifu na kwa umakini mkubwa kuhakikisha kazi hii ndani ya miezi 12 tuliyopanga ni kweli inakamilika. Tunafahamu kwamba kazi hii ilianza tarehe mwezi wa 10 mwaka jana, na ifikapo mwezi wa 9 mwaka huu majengo haya yote niliyoyataja yatakuwa tayari, na ifikapo mwezi wa 11 wakati tunadahili wanafunzi wale wa mwaka wa kwanza, tunaamini majengo haya yataanza kupokea wanafunzi kwa lengo la kuhakikisha sasa mambo yanakaa sawa sawa, lakini wataalamu wanaanza kupatikanika kutoka katika maeneo haya.
Anza Oktoba na unategemewa ndani ya mwaka mmoja umekamilika, na kama nilivyosema kuna wakandarasi wawili kwenye package namba 1 ambayo iko CRJ na package namba 2 iko Salem Construction, na package namba 3 iko kwenye tendering. Tunategemea mapema iwezekanavyo atakuwa amefika site ambayo atakuwa anafanya kazi za nje, kazi za barabara na kazi nyingine za kuleta huduma kwenye haya majengo ambayo yanajengwa. Kulingana na program iliyokuwepo na taratibu iliyokuwepo, mpaka sasa hivi tuko kwenye muda unaotakiwa, ingawaje tumepata ugumu kidogo kwenye foundation kulingana na studies zilizokuwa zimefanyika, lakini tumeshapata solution, tunaenda na muda mdogo uliopotea pale umerekebishwa kwenye program. Kwa hiyo tunategemea kumaliza mradi kwa muda unaotakiwa. Kwa sasa hivi mradi uko kwa ujumla, kwa hizi zilizoanza mbili, tunaweza tukasema iko kwenye 20% average kwa zote. Mradi huu ulitakiwa ujengwa ndani ya mwaka mmoja, na sasa hivi imeshaisha miezi mitatu, imebakia miezi, imeshaisha miezi minne, imebakia miezi. Gharama ya mradi ni bilioni 7 kwa loti ya kwanza, na loti nyingine ile ni bilioni 8. Kwa hiyo jumla zinaenda kwenye bilioni 15, na mpaka sasa hivi zimeshalipwa wastani wa bilioni 4.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.